Mashabiki walijitokeza mapema, muda wa kufuturu kafika, wakafanya hivyo kufunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Yanga wanacheza na Gwambina, uwanja Benjamin Mkapa. Yes, Leonard Mkumbo atasaidiwa na Sudi Lile pamoja na Janet Balama. Yes, Mohamed Badru kwa Ditram Nchimbi baada ya kuingizwa kwenye dakika za mwishoni mchezo uliopita, leo amepewa nafasi na Mjuma Mwambusi. Yanga hakuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao. Yakuba Sonye Gwambina pacha kule mbele, Rajab Athmani, Rajab Hassan Athmani ya kikosi cha Gwambina wakitaka kufanya kile ambacho walikifanya kule Mwanza. Mukoko captain wa Yanga kwenye mchezo wa leo, Isiaka, moja ya goalkeeper ambaye alifanya vizuri, na moja ya mechi ambayo alionekana kufanya vizuri zaidi ni mechi ambayo alicheza na Yanga kule. Tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Asalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima, na popote pale unapotufuatilia. Mimi ni Pascal Kabombe, ni tayari kukujuza papatu nzima ambayo itatokea hapa kwa dakika zote 90. Stavo umechomekwa mbele sasa, wanachomoka vijana wa Gwambina. Vedastus imewekwa ndani kule, nafasi sasa ile kwa Paul John Nonga, offside. Paul John Nonga akiiona ile amewahi mwenyewe, wamepa advantage Yanga. Mukoko Tonombe, Mukoko Yakuba Tuisila ameweka tena kwa Yakuba, gonga kisigino ile, ameingia nao sasa, nafasi ile Yakuba Sonye, nafasi Yakuba Sonye, namna gani wanapoteza nafasi ile Yanga. Ditram Nchimbi alionekana kuwa karibu zaidi, kisigino maridadi sana kile kutoka kwa Deus Kaseke, ila umaliziaji kidogo mtu alikuja akatandika ile, ameitanguliza ndani ile, wai goalkeeper Ibrahim Ishaka kama atawai, lakini akachelewa. Ibrahim Isihaka akamsubiri kabisa Kaseke. Nonga weka chini ile kwa Athmani Rajab, nachezwa foul Rajab Hassan Athmani, moja kati ya vijana ambao wana assist za kutosha. Piga Yusuf Dunia ameiacha. Gustavo chomeka ndani kule kumtafuta Nonga na gonga kichwa nyepesi kwa goalkeeper ile. Nonga kabumbu bado liko kwao Gwambina. Naam, sasa ni foul ipata Gwambina. Deus Kaseke akionekana kucheza, ingizwa ndani kule. Dickson Job anagonga, nafasi ile kwa Mayungu, anaondosha Yanga. Cheza tena na Mukoko Tonombe ticha Kaseke, ingiza nzuri ile kwa Ditram Nchimbi, amefunga. Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Sio Ramadhan, amefunga goli. Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio. Naambia rudia tena kama hiyo. Maelekezo yakitoka kwa ticha Mukoko Tonombe, na furaha sasa imerudi kwa wanayanga. Ataandikwa upya, atasemwa upya, atazungumzwa upya. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo, maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi, tofauti na risasi nyingine. Zoezi ya kupiga pasi imepigwa ndefu ndani sasa kumtafuta tena Ditram Nchimbi ndani ya boksi, bado Ditram Nchimbi anaingiza ndefu ndani kule, inagonga mwamba. Alikimbilia ile kontra ya kwanza ikakataa, ya pili kambamba ikugusa popote sana ile. Najiamini, chenga zipo, beki unatakiwa unajiamini namna ile. Abdalla Haji Shaibu Asingeweza kuiwahi kipa ile. Shaibu ilikuwa ya kwako. Adeyum babatiziwa Mukoko. Abdalla Haji Shaibu Ninja, kontrol ya kichwa imetoa nje. Upige hivyo hivyo upatie, ukikosea timu yenyewe Yanga hawakuelewi. Kibwana kaitanguliza mbele tena kwa yule ile alompa Tuisila Kisinda na imemkuta, weka ndani kwa Deus Kaseke na kichwa ile nge, mwamuzi ameiona.
Baraka Shabani Mtui, handsome boy wa Kireno. Kalinyo, goal kick. Ameamuaje mwamuzi? Mbona kama imeamuliwa kona? Kama kawaida ameanza kona fupi. Kaseke Deus mweka tena Kalinyo. Kalinyo anaichupukiza ndani kule. Hadi pale kuiona ile Yusufu. Paul Nonga na Ninja. Ninja anaipiga stop ile. Rajab Athumani. Ile kimeumana pale. Nonga na Ninja kimeumana. Maumivu. Paulo John Nonga baba paroko alifika kwenye mguu ile. Abdalla Haji Shaibu. Na ni muda mrefu wanatembea pamoja. Hii ndio ile ambaye aliipiga stop ile. Kakwambia na jina lake inaitwa hapa hapauzwi wala hapapangishwi. Kocha mpya wa Yanga huyo Nasruddin akizungumza jambo. Inaonekana kocha mambo ya daku hapa, anamwambia bwana yeye kamata kidogo hii. Anaitumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Yanga. Nonga ameigusa. Nonga amesharejea uwanjani. Rajabu Athumani nyepesi ile. Adeyum namna alivyogeuka kama hataki kugeuka vile. Vinapigwa visigino tu hapa Ditram Nchimbi, lakini pasi imekuwa kubwa sana ile. Meshaki Abraham anaiongezea mwendo. Gustavo ule ni Yusuf Dunia amesukumwa, anaonekana kunyanyua daruga lile. Kibwana naitumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga. Kaa uzuri Dickson Jobado, nafasi ile Nia Lwenge, tatu za Gwambina, piga ndefu ndani huku Dalaji Shaibu piga fyongo ile anakwenda nje, piga ndefu ndani kule, offside. Meshak Abraham inaonekana shughuli imekuwa nzito, amecheza vizuri kwa dakika hizi ambazo amecheza. Ameonekana kabla hajaguswa na mtu yote amekaa yeye mwenyewe chini, wenzake wakimpa pole. Inaonekana goti lake la mguu wa kulia kuna jambo limemsibu. Bakari Nondo Mwamnyeto bado anapambana pambana, imetangulizwa pembeni kwa Rajab Rashid. Kaa uzuri leo akicheza chini kweli kweli, mbele ya mabeki tu, baada ya mstari wa mabeki anafuata yeye, anazo saba. Tumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga na kwenda nje, goal kick. Cheza na Adeyum, ameivusha. Mustafa amegeukia ndani, kosa kubwa sana lile. Sonye Yakuba ndani ya boksi, Yakuba cheza nzuri, golikipa ile anacheza heko ile Ibrahim Isihaka. Upande wa pili sasa na wenyewe amecharuka Nonga, ameweka kule kumtafuta Mayungu, Jafet Vedastus Mayungu amekaa kwenye reli ile. Kibwana Shomari ameupata tena Gwambina. Paul John Nonga anaondosha mkoko. Dakika 45 zimekatika uwanja Benjamin Mkapa. Sevu bila shaka itakosekana kwenye nyavuni. Ilipigwa ile kitarajiwa pengine itakuwa goli, lakini akajitutumua kweli kweli na kucheza mpira ule kwa mkono mmoja Ibrahim Isihaka na kuutoa nje. Pascal Kabombe mtangazaji wako. Yanga goli 1, Gwambina 0. Ragije nasubiria filimbi yako. Na dakika nyingine tena 45 zinakwenda kuanza uwanja wa Benjamin Mkapa, manispaa ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Sila Kisinda ameiwahi maridadi. Priscilla amechopu ndani kule. Yakuba Sonye ondosha Gustava Nonga kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Alipononga yupo Ninja Carlos Aga katuliza vibaya ile Mwamnyeto. Nonga wamepoza wenyewe mpira ule. Yusuf Dunia 14-2. Okay, amekwenda kwenye bench Jafet Vedastus Mayungu, anaingia Jimson Mwanuke. Chimbi. Chimbi wataka kupiga chenga. Wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham. Meshak anamsubiri apite Nonga. Meshak, what a goal!
Vyema. Hapana, ndo ameingia. Ameingia Jimson. Ni Jimson ambaye ameingia. Ni Jimson yule. Alikuwa nje na goli lake na hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditram naye kafunga pale pale. Hataki lawama. Unapolipa goli unatakiwa ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Carlinhos tumbukeza ndani kule. Gonga kichwa kile, wanapata goli la pili. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia alikuwa na goli lake nje. Inavyoonekana leo magoli mengi yalikuwa nje. Au kukaa nje ndio dili. Unakuwa mtu wa dili. Gonga kichwa kile na kukwamisha kwenye nyavu bila papara wala kutumia nguvu nyingi. Bakari Nondo Mwamnyeto anairudisha Yanga kwenye uongozi wa mchezo. Kosa alofanya mabeki wale wa Gwambina ni kuacha mpira ule udunde. Kaweka ndefu kumtafuta Yakuba Sonye na Tuisila. Cheza golikipa kwa kichwa. Timing nzuri sana ile ya golikipa. Pale angegusa foul. Free kick kipata Yanga. Carlinhos itumbukiza nzuri ndani kule, gonga kichwa namna gani? Itumbukiza nzuri ile na Carlinhos. Kili tumbukizwa kwa lango la timu ya Yanga na kazuri golikipa Faruku Shikalo. Anagonga 1-2 wenyewe wawili wawili. Mustafa Simon anaichapu kule kwenye lango la timu ya Yanga, ndosha Mwamnyeto. Bado nafasi ile kwa Rajab. Namna gani Rajab Athmani. Paul Nonga. Ndosha ile Mwamnyeto. Inaitwa beki asifiwi. Kajitangulizia mwenye Tuisila Kisinda. Au kisa alimwambia sijaziona, kaweka ya pili ile Lufunga anamkatalia. Naambia huku njia hakuna. Yusuf Dunia anaivusha. Imewekwa ndani kule kwa Tuisila Kisinda. Tuisila, kuna mtu kaiomba kule ndani. Bado hajaamua kutoa, sasa ndo kaitoa. Bado inazagazaga ile. Ile atakufunga atakakuua. Itamkapiga kama ana hasira hivi na goalkeeper binafsi nje ya mpira Ibrahim Isihaka kama ana kisa naye hivi. Yusuf Dunia, Meshaki Abraham, Rajab Rashid, Rajab Athumani, ingizwa ndani na Dunia ile. Kwenye kumalizia ndo pamekuwa na mtihani wa hisabati. Mustafa Simon, Jimson Steven, Mustafa Simon, Ndosha Abdallah Haji Shaibu, Baraka Shabani Mtui, Rajab Hassan Athumani, piga ndefu ndani kule, tuliza maridadi Jimson, Tuisila Kisinda, Ditram Nchimbi. Kisinda akakutana nayo ile kwa kasi zile, shughuli lazima ukutane nayo, maana la sivyo shughuli itakuwa nyingine. Kwa Kiswahili kile cha ujana ujana unaweza kumuita mtengwa. Akaendelea kupata maji namna ambavyo Tuisila alijitangulizia mwenyewe, lakini hii kakutana na kigingi, japo aliendelea, ila pasi ndo akatoa fyongo. Na goalkeeper hapa manusura atoe boko, japo sio jioni. Tuisila shughuli anayo kwa sura ilivyo. Kulikuwa pia na rais wa nchi yake Burundi, naye alikuwa Unganya, lakini ni Ntibazonkiza, yule alikuwa anaitwa Ntibantunganya. Naonekana bega limekutana na shughuli kubwa. Michael Sarpong kwenda kuchukua nafasi ya Yakuba Sonye. Leo hakuwa na siku nzuri sana. Hapana, sasa kadi ya nini? Alikaribishwa ile na Gustavo Simon. Carlos Stereo Guimares Carlinhos, tumbokeza ndefu ndani kule, bado mpira uko toa nje, ilipigwa ile. Michael Sarpong akajirusha akaukosa ule.
Mngefunga ule mngemtambua kwenye kushangilia. Kona ya tano akipiga Yanga kwenye lango la Gwambina. Goalkeeper kachanganyana na beki wake, lakini imekuwa heri kwa wanauondosha kwenye hatari. Inabadilisha upande huko kumtafuta Duma. Kaiweka kwenye friji kaipoza. Haya, amepanda mbele Kibwana Shomari. Kibwana tanguliza chini chini ile. Kauzuri Novat Lufunga. Mtamu wa kuinusa ile. Tosha mpira ule Mukoko. Bado Rajabu Athumani kamvasha mtu mwamvuli. Bado Rajabu anarusha chini. Gustavo Simon Kagoma amekutana na kikingi kile. Amekutana na kigingi Baraka Mtui. Mtui babatiza mpira ule. Naonekana umebatiza mtu mkononi. Kadi ya njano inatoka. Michael Sarpong, kadi ya njano. Ilipigwa ile na Baraka Mtui. Sana ile. Baraka Mtui kauzuri anakamata goalkeeper Frankish Faruk Shikalo. Wana masihara. Kauzuri anadhibiti kwenye njia. Ametanguliziwa kule Ditram Nchimbi. Kasi anayo Duma. Choka ndani kule anababatiza na wai goalkeeper Ibrahim Isihaka. Nonga. Mwamuzi ameminya filimbi. Kaseke Deus katikati ya watu wawili. Na mwamuzi anajisachi. Anajisachi kadi ya njano kwa Yusuf Dunia. Walienda Wasufu wawili. Anaingia Salim Juma. Kwenda Kibwana Shomari. Chezewa foul, malizana naye. Kadi ya njano ikienda kwa Yusufu Ali Kagoma. Lile teke lile. Zimeongezwa. Tosha Mwamnyeto amevutwa ile. Mwamuzi kameza filimbi. Michael Sarpong. Michael Sarpong kaitanguliza ndani kule kumtafuta Ditram Nchimbi Duma. Anawahi goalkeeper. Mara ya tatu hii goalkeeper anafanya timing nzuri sana ya kuwahi mipira nje ya 18. Mara ya tatu hiyo. Anaekewa Kaseke Deus. Amemlamba mtu chenga. Kaseke ameingia nao. Unaotoa nje. Yusuf Kagoma mpira. Deus Kaseke alienda nayo ile mpaka ndani ya box. Ntibazonkiza Saido. Kapinduka na maridadi sana ile. Yuko kwenye njia Michael Sarpong. Tani nzuri ile Saido anaiomba tena. Amewekewa tena kule Saido. Anajitengea mwenyewe bado. Saido! Mbona anasema sabu? Au kwamba sabu imelipa? Anaweka chuma cha tatu. Anaomba sabu. Mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe. Chuma cha tatu dakika za jioni usiku kabisa. Na anatoka nje. Anaweka chuma kwenye kamba na anakwenda nje. Kwamba anaombwa arudi uwanjani. Bila shaka ana jambo lake na mtu. Alituliza maridadi sana ile. Akawacha mabeki wawili wakapita. Akaikung'uta ile kana kwamba ina vumbi kumbe haina. Kunjuka fataki mujarab. Ikaingia. Kipa anasema hii vipi? Anaambiwa itamka matende. Alijitahidi kuipaka mafuta lakini ndo hivyo tena. Nilioga maji ya chumvi. Kocha anamwomba msamaha. Anamwambia tulia kijana, mimi ndo kocha. Mambo yetu ya kambini kama ni ya kambi basi yabaki kule. Inawezekana na jambo lake. Lakini aliweka ndani kule, mabeki wawili wote wakaenda mrama. Akamwambia kipa, hiyo unachukua? Mwambie niichukue kwani naitaka mie. Cha kujifia hapa. Moja kwa moja kwenye nyavu, goli la tatu kwa Yanga.
Yeye ana jambo lake bila shaka. Akana Kaseke na yeye pia ana jambo. Kaseke ameonekana naye amekasirika kweli kweli. Technical bench la Yanga alielewi, lakini pia meneja akionekana pale Gambo akizungumza na Haruna Anko Mrisho Ngasa. Dakika 90 zikimalizika, mimi Pascal Kabombe, Yanga magoli 3, Gwambina goli 1.